A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwanu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa Dukha. Dukha ni kizunguzungu. Kizunguzungu ni jambo ambalo au ni mkusanyiko, ni majmuati min al-ahsas, ni mjumuiko wa ahsasi, zile hisia ambazo mithlu shuuri bi ighmai au alwahn au ad-da'f au ikhtilalu tawazun. Sema kizunguzungu ni makusanyiko ya kihisia, hisia, yani vile vitenda kazi vya hisia, kama vile kuhisi, kama vile ighma, kuhisi ighma au wahan au udhaifu au ikhtilali alwazni, vyote ni vitu ambavyo vinavyopelekea tatizo la dukha, yani kizunguzungu. Tusamma dukhat allati takhliqu shu'ur zaif biannahu au ma yuhitu bika yalifu au yataharak. Asema kizunguzungu au imeitwa kizunguzungu kwa sababu kinaua au kinaharibu ule uhalisia wa jambo, na pengine kuona ma yahitu, yale yanayokuzunguka yale, kama ni makabati, kama ni majani au ni miti, bahari, milima, yani vile vilivyoko ambavyo ukitazama kwa macho unaviona hapo, unaviona kaanna yataharak, kama vinazunguka vile au kama vinatetema, katika hali za namna hiyo. Hiyo ni kizunguzungu. Sasa kizunguzungu kinaweza ikawa ni moja ya hatari katika afya na mwili wa mwanadamu, na kinatakiwa kitibike, kwa sababu kinaweza ikaleta athari mbaya kwa mhusika. Na sisi tumejipanga vyema vile vile kwa kuweza kukupatia dawa yake ya dukha. Hii hapa inaitwa dukha. Ni chupa moja inayokuonyeshea hapa, lakini ina wenza wake pia, ili ukamilishe ile dozi kamili. Dukha, kumuondolea mtu tatizo la kizunguzungu. Wewe ambaye unasumbuliwa na kizunguzungu, sasa tuseme tatizo basi. Na zipo dalili ambazo zinaweza kumfanya mtu akajitambua kwamba ana tatizo la kizunguzungu. Kwa mfano moja, shuuru zaif biharakati au durani, sema ni kuhisi Zaif, kwa kupata zile harakati za vitu au harakati za mzunguko wa vitu. Ukikaa hivyo unaona kama vitu vinakuzunguka vile. Hii ni moja dalili ya kwanza. Lakini isabat bisudaa, mtu mwenye kizunguzungu anaweza akawa na dalili ya kupatwa na sudaa, yani maumivu ya kichwa, kichwa jamani, kichwa jamani, hivyo maa duwari, lakini kichwa hicho kinauma hali ya kuwa na kizunguzungu kikiambatana pia. Au shuuru biiyal, au kana anahisi ayali yake haiko sawa. Lakini pia adam ithibat au fuqdani intizam, sema kukosa ithibati. Yani mtu mwenye kuwa na kizunguzungu hata kama kwanza hawezi kusimama lazima ataondoka. Ni sawa na hata kama akiweza kusimama lazima atayumbayumba tu kama aliyekunywa pombe. Anasema Mwenyezi Mungu wale wenye kula riba, anasema alladhina yaakuluna riba la yaqumuna, anasema wale ambao wanaokula riba hawatoweza kusimama, isipokuwa wataweza kusimama kama yatakhabatu shaitanu min almasi, kama yule mtu ambaye alipatwa na mashetani. Unajua hata mtu mashetani pia kusimama ni ngumu sana, kina Makata kina Maimuna washacharuka hapo. Sasa hata huyo kizunguzungu kama ataweza kusimama, basi itakuwa ni kuyumbayumba, kwa sababu zile ahsasi zake zinakuwa zinamuonyesha kwamba vitu vyote vinazunguka, na yeye kwa anajua kama anazunguka, kumbe yeye yuko pale pale na vile vitu viko pale pale, havizunguki wala havifanyi chochote. Katika hali za namna hiyo, dawa tunayo. Lakini matatazuru tabibi, ni muda gani unatakiwa uende ukamtembelee mgonjwa mtabibu? Ni muda gani unatakiwa ufike ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa Shekh Khamisi Suleimani ili uweze kuipata dawa hii inaitwa Duha. Kwa mfano, mwanazuoni anasema kama utaanza kutokelezewa na mambo haya yafuatayo, basi fanya haraka sana uende kuipata tiba. Sema sudaa shadidi mufajaa, ni kuwa na tatizo la maumivu ya kichwa ya haraka haraka tu, kutokelezea haraka haraka, yani pengine asubuhi umeamka uko vizuri, imefika tu saa 5 ghafla tu kichwa kimeanza tu, vitu kama hivyo. Lakini dalili ya pili tunasema alamu sadri, maumivu ya kifua. Hii ukishaiona pia jitahidi wewe ambaye unasumbuliwa kizunguzungu, ukiona dalili hii ya kichwa, ukiona dalili hii ya kifua, maumivu ya kifua, basi maana yake kitaalamu unaambiwa fanya haraka uende ukamuone mtabibu. Hiyo hali ishakuwa sasa ni sugu, ishapita kiwango. Lakini pia adhufu fi dhira'aini au saqaini, dalili ya tatu, kuwa mdhaifu wa dhira'aini, yani kama mikono hivi, mikono unakuta haina nguvu tena, au sivyo? La saqaini, hizi ni hundi yako unaikuta miguu haina nguvu. Hiyo ni moja ya dalili ya kuashiria taa nyekundu, kwamba sasa tatizo lako la kizunguzungu limefikia sehemu nzito. Lakini suratu darabat alqalb, anasema surat darabat alqalb wa adami intidhamiha, mtu mwenye tatizo la kizunguzungu atakuwa na uharaka wa mapigo ya moyo au mapigo ya moyo yatakuwa yanakwenda haraka, zile darabati alqalb, au adami intidhamiha, au kukosekana mpangilio mzuri wa mapigo yake ya moyo. Hiyo ni dalili ya kumtambulisha kwamba una tatizo la kizunguzungu, jitahidi ujitibie maradhi yako.
Saubatul mashi, mwenye kizunguzungu atakuwa na shida ya kutembea. Ukiona hivyo ni dalili ya kizunguzungu. Lakini pia taghayyur mufajaa fi sam'i, mabadiliko ya haraka sana, kuanza kukosa usikivu. Hiyo ni dalili ya kutambulisha kwamba una tatizo la kizunguzungu. Na zipo sababu pia ambazo zinazoweza kupelekea mtu kupatwa na tatizo la kizunguzungu, na ni mambo mengi sana yamesemwa ambayo ni moja ya sababu inampelekea mtu kupatwa na tatizo la kizunguzungu. Kwa mfano, mashakil udhun dakhili allati tusabibu dukha, matatizo ya maradhi au matatizo ya shida za sikio la ndani. Hivi mnajua kama kuna sikio la ndani eh? Sikio la ndani sio hili eh? Sio hili, hapana. Hili ni kama jiungo, kama jinsi mnavyoona wale wanatazama ma TV na nini huko nje, kafunga ungo. Sasa leo jiungo ndio linanasa. Sasa linanasa makorokoro yote, kisha yanayopatikana hewani huko nanasa yote, halafu huku kunakuwa na mchujo, kinachujwa kile kinachotakiwa kuonekana. Na ndivyo ilivyo sikio na ndivyo ilivyo macho. Masikio yanakokota makorokoro mengi sana au masauti ya kila aina, lakini kila hasa kilicholengwa kusikizwa ndio kitachambuliwa mpaka kitabakia chenyewe, na utajua kwamba hicho ninachokisikia ni kitu fulani. Huo ndio uumbaji wake Mwenyezi Mungu. Sasa kuna sikio la katikati na sikio la ndani kabisa, ambalo hilo hata Mwenyezi Mungu ndio alilolisemea. Anasema walahumul adhanu la yasmauna biha, wana masikio lakini hawasikilizii. Haya yanaitwa adhanu, udhunu. Haya yanaitwa udhunu, sio samu. Samu yenyewe iko ndani huko. Lugha ya Kiarabu inachambuka sana kuliko Kiswahili. Kwa hiyo hili inaitwa udhunu, kule ndani kinaitwa samu. Sasa ile samu ndilo ambalo Mungu analikusudia. Kama jicho lilivyo, anasema walahumu ayun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaonei. Haya huku ndio macho tunayoyaona haya, lakini chenye kuona sio hiki, chenye kujua kuona kiko ndani huko. Subhanallah, ya salam. Sasa kuna matatizo ya kimasikio yanaweza kapelekea mtu kupatwa na tatizo gani la kizunguzungu. Sasa maelezo yake ni mengi sana, nisingependa kupoteza muda. Almuhimu ni kwamba na kuelezea tatizo la kizunguzungu, na sisi utibabu wake upo na tunalitibia vyema kabisa na kuondosha shida zote za kizunguzungu katika afya yako. Nyumba ya Tiba na Dua na Sheikh Hamis Suleiman, tunapatikana Dar es Salaam. Wewe ulioko mikoani, niambie upo mkoa gani, tutakufikishia. Na wewe uliopo nje za nchi yetu Tanzania, niambie wapi ulipo, tukufikishie dawa yetu na ikakuponye kwa idhini yake Rahmani, inshallah. Nikwambie, Nyumba ya Tiba na Dua tunafanya dua na tunafanya tiba. Unapofika ndani ya nyumba yetu utapata tiba, unapofika ndani ya nyumba yetu utapata dua. Sisi tunatibia, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuponyesha. Sisi tunaombea dua na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujibu dua. Basi njoo tumlilie Mwenyezi Mungu kwa pamoja kwa shida za aina mbalimbali. Yawezekana hicho kinachokusumbua Allah tabaraka wa taala akakipanga kiponee katika mikono yetu, katika ndimi zetu pia kwa kusemea. Inshallah nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.